Maeneo tutaleta programu za ujenzi wa miundombinu ya michezo ikiwemo golf. Lakini manispaa za wilaya, manispaa za majiji, miji, wale ambao hawatakuwa wametenga maeneo, imekula kwenu. Leo hii tuko hapa TPDF Golf Club Lugalo. Kuna wageni wamekuja hapa. Hawa hawana nyumba za kuishi. Wanaishi wapi? Hotelini. Kule hotelini hawalipi mawe. Wanalipa nini? Hela. Sawa? Kwa ndugu zangu viongozi katika mikoa, katika wilaya zote, wakati wa kuona uwekezaji kwenye miundo mbinu ya michezo ni mchezo mchezo umepitwa na wakati. Michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni uchumi. Mashindano kama haya leo ukiyapeleka Songea, kundi hili lote litajaa kwenye hoteli za Songea. Yakifanyika kwa wiki nzima, manake hoteli zinajaa wiki nzima. Wenye bidhaa mbalimbali watauza. Wafanyabiashara wanaotafuta fursa za biashara wataziona. Wafanyabiashara wawekezaji kwenye sekta ya madini wataona, watakwenda kuwekeza. Na duniani kote ukisikia wana michezo maarufu ni matajiri. Kwa hiyo when we talk about sports, we talk about business. We talk about economy, about employment opportunities. Kwa kila mmoja aone namna gani atatumia fursa hizo. Lakini kwa sababu golfers mko hapa leo na hii ndio club kubwa kuliko zote kwenye nchi yetu, na waombeni, fungueni macho yenu. Mmeiona Dar es Salaam, ioneni Dodoma, ioneni Ruvuma, ioneni Mbeya, ioneni Iringa, ioneni Kigoma, ioneni Mwanza, ioneni Tanga. Golf iende nchi nzima na inawezekana.
Namaanisha wananchi ambao ni Watanzania na ni wote sisi. Tunaamini kwa jitihada za serikali zinazoendelea za kutambua thamani ya michezo na kukuza vipaji na uwezo hasa wa vijana, tutapata namna ambayo tutapanda. Kama juzi tu pale Tokyo kwenye eneo la mbio za nyika, Sergeant Alphonce Simbu ametoka kidedea na dhahabu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunataka tuwe na dhahabu za zaidi ya Simbu kupitia gofu. Nami nikisimama hapa kwa niaba ya management team ya Lugalo Golf Club na kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi na Wananchi wa Tanzania, ninasema kwa dhati, kwa maelekezo ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, tunao wajibu na ninawakaribisha zaidi nyinyi nyote kuungana nasi kukuza uwezo na vipaji vya vijana, lakini na wote wanaotaka kuchagua gofu kama sehemu ya kuweka weledi na kwenda mbele kupata uwezo kimataifa, twende pamoja.
Tumekuwa tumedhamini na tunaona kweli tutaendelea hivyo hivyo. Mwenyekiti alitaja kwamba kwa kweli huu ni mwaka tulianza kudhamini golf ya East African Golf tulifanyia mwaka jana hapa Lugalo Golf Club, na hapo ndipo palikuwa na washindi wanne ambao walienda kule finali kule kushiriki Kenya. Tunatarajia pia mwaka huu pia kuna washindi wanne Ambao watakwenda kule kushiriki katika nchini Kenya. Na hii team nimeambiwa limepewa jina nzuri sana, the Tanzanite team. Na hayo ni madini mazuri sana. Kwa hivyo kama alivyosema mwenyekiti, tunatambua kwamba tutapata hao washindi na hao washindi watakwenda pia kushinda kule Kenya. Haya mashindano yanafanyika katika nchi tano ambazo za East Africa, na kwa kweli hiyo ni opportunity nzuri na exposure nzuri ambayo wachezaji wengi wanaweza kujipima kimataifa. Tunajua kama alivyosema mwenyekiti, KCB ninataka kuhakikisha kwamba tutakuwa nanyi na mashindano ambayo tumefanya hapo awali yametupa motisha kwamba tutaendelea mbele. Kwa hivyo tuko pamoja na haya mashindano.